Mchezo wa mechi ya kirafiki Simba dhidi ya TP Englebert Mazembe, mechi iliyoisha kwa Simba kupoteza kwa kufungwa bao 1-0, lakini ilikuwa ni nafasi pekee pia pengine kwa mashabiki wanachama wa Simba kuweza kukiona kikosi chao. Nimefanya mazungumzo na nyota wa zamani wa Simba Abdallah King Kibaden kwa jinsi ambavyo amekitazama kikosi kilivyocheza hapo jana, ana maoni gani kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara? Na ukumbuke tu kwamba weekend hii mnyama Simba atakuwa akikabili timu ya soka ya Yanga katika mechi ya ngao ya jamii. Kibaden,
Kwa kweli mechi tumeona jana, na ukitizama mimi nasema timu zote zimecheza vizuri. Kubwa zaidi ni kwamba Simba walipata nafasi, walishindwa kuzitumia. Wamepata nafasi nayo moja wameitumia, lakini mpira ulipendeza na inaelekea vikosi vinaweza vikawa vizuri, hasa cha Simba ikawa vizuri ukiondoa wale wachezaji ambao waliondoka hao. Lakini kwa mchezo tuliona jana unatupa matumaini kwamba hatujapotea.
kuna watu wanaona kama pengo la Chama bado linaonekana ni kubwa tu katika mechi ya jana kwa jinsi ambavyo waliutazama. Wewe kwako unaona ni kweli pengo la Chama lipo na kuna dalili kwamba mambo yatakuwa ni mazuri muda si mrefu kwa wachezaji hao ambao wamesajiliwa?
Mimi nina imani kwamba Simba wanaweza wakafanya vizuri. Mechi ya jana ni nzito, kwanza hawakucheza na timu dhaifu, timu nzito, timu ambayo inajulikana na timu ambayo iko kwenye nafasi nzuri katika mpira wetu wa Afrika. Kwa hiyo kwa matokeo yale mimi nasema Simba nimewapongeza, wameonyesha kwamba lengo lao ni kitu gani, lakini kikubwa zaidi nategemea tu kwamba muda uliobakia mwingine kabla hawajaanza mashindano watajiandaa vipi, mwalimu ameona vipi, anaweza akasaisha vipi.
Naam, na umemwonaje Kibu Dennis? Anakuwa ni ingizo jipya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio nasema jana ilikuwa nafasi kwanza ya ile timu waliocheza nayo ni timu kubwa. Sasa ukipata nafasi, yani ukipata ushindi kwa timu kama ile unaweza ukajisikia nayo kwa sawa sawa, lakini hata hivyo kwa yale masema matokeo yaliyotokea na jinsi tulivyoona wachezaji, na ndio mechi yao labda ya kwanza kubwa, sidhani kwamba walishacheza mechi zingine kwa pamoja. Sasa nafikiri mechi zitakazofuata, hebu tutizame mechi nyingine ya Jumamosi Simba atakapocheza na Yanga, wanaweza wakafanya kitu gani?
Naam, ni maoni ya Abdallah King Kibaden kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa jinsi alivyoangalia timu ilivyocheza jana kuelekea msimu mpya, na anasema kwamba tusubiri tuangalie mechi ya weekend hii dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, mechi ya kuashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Twende Manungu sasa. Au nataka kuzungumza kugusa kidogo kwa kile alichokizungumza Kibaden.
Kwa chapchapu unajua hizi ni timu kubwa.
Chap chap sana.
Simba ni timu kubwa na tayari wako na mashabiki wengi sana. Muda wote wewe kama ni Didier Gomes da Rosa unakuwa under pressure. Yaani muda wote tu, kwa sababu watu wanahitaji matokeo. Wakati unaitafuta ile the best, unatafuta kutengeneza muunganiko kwa sababu tayari kuna wachezaji wengi sana wapya ambao wameingia kwenye kikosi. Unahitaji kuwa unapata matokeo. Hata kama timu haija balance, bado hujapata chemistry na nini, unahitaji kuwa unapata matokeo. So najua Gomez anachukia sana kupoteza. Kuanzia mechi inayofuata atajaribu na atapambana kutafuta matokeo wakati anatafuta combination.
Okay, tusubiri tuangalie mambo yatakuwa namna gani na yatanoga zaidi msimu utakapoanza. Tuangalie mambo yako vipi. Nani ambaye atakuwa bingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara 2021 2022. Kule Mtibwa Sugar tunaelekea katika kuanza kwa msimu na mpaka sasa hivi hawana kocha mkuu. Habari ambazo zipo, mwalimu anajiandaa kutua nchini Tanzania. Anatoka nchi gani? Hapana shaka hilo litajulikana, lakini haya tunaelezwa na msemaji wa timu hiyo Tobias Kifaru Ligalambwike ambaye ametamba kweli kuhusiana na ujio wa kocha huyo.
Mi niseme jambo moja sana kwenye ligi ambayo inataraji kuanza Septemba mwishoni, wale waliokaa nafasi ya pili ya tatu kwenye ligi waambie wenyewe wanarudi.
Tuambie wenyewe wanarudi, wenyewe ni akina nani?
Hiyo Katamiwa Mtibwa wenyewe wanarudi kwenye tatu zile bora kwenye ligi ambayo inataraji kuanza Septemba hii mwishoni.
Mara ya mwisho mlikuwa lini hapo katika hiyo nafasi ambayo unaisema?
Tumejipanga. Wewe kumbukumbu zako, lakini mimi kwangu nasema wajulishe wale ambao wamekalia kalia viti kwenye nafasi hiyo. Miaka miwili hii sisi hatujafanya vyema, lakini msimu unaoanza wape taarifa kabisa kwamba wenyewe wanarudi kwenye nafasi zile za juu katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania. Namaanisha kwamba kocha mkuu ambaye alitaraji kutua nchini Jumapili alfajiri sana, anataraji kutua Jumatano. Ilikuwa vipimo vya korona hajafanyiwa yule kocha wetu, mwali wetu ambaye nchi ukitoka nchi kadhaa kuja Tanzania lazima uhakikiwe uwe bora kiafya. Kwa hiyo leo amehakikiwa na naamini kesho ndege maalumu itamchukua pale alipo kutua nchini Jumatano, na akiungana na yule mwali ambaye anakuja na mazingira ambayo tumeandaa, tuna jambo letu msimu wa ligi kuu ya Tanzania. Naamini ndugu yangu, nukuu kauli yangu, nukuu sauti yangu, ndio msemaji wa kwanza kabisa kwenye viunga vya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo nina jambo ambalo nataka kulifanya. Nimechoka kuwaomba Watanzania, jamani mniombee, mwisho watanipeleka Milembe, maana watasema huyu kila siku anasema tumuombee, huyu yuko kitimamu au namna gani? Sasa nataka kuwapa furaha msimu ambao unataraji kuanza Septemba hii mwishoni. Kazi ipo kwa vilabu ambavyo 16 ambavyo vitakuwa vikipigania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Tumejipanga kweli kweli, tuko vizuri mno, na hakika furaha kubwa imenijaa kuona Mtibwa maandalizi yake yamekuwa moto moto sana, na tatu bora lazima tuingie tatu, namba tatu, lakini tuna wina, tunauvizia namba 2, namba 1, tuite mabingwa wa Tanzania.
Mna ubavu wa kuweza kukaa katika nafasi hizo unazozizungumzia?
Hakika niseme mambo yameiva kweli kweli kwenye mashamba ya miwa. Kwa nini niseme hivyo? Timu ya kwanza katika historia vilabu ambavyo vimefanya vema nje ya Dar es Salaam ni Mtibwa peke yake, ikitoa ubingwa mwaka 1999 tukiwalaza wale wanaojiita wakongwe. 2000 tukitoa ubingwa tukiwafunga Yanga goli 2-1. Nakumbuka goli ikifungwa na Kasimu Isa Chim, mlinda mlango Chachala Muya, tukiwaliza mpaka wakapoteana baada ya kwenda Dar es Salaam na kwenda Songea. Nikasema hapo kazi. Kwa hiyo tunataka turejeshe matumaini msimu huu kuhakikisha kwamba tunafanya vema kwenye ligi kuu ya Tanzania, na naamini kwamba maandalizi ambayo yapo sasa ni Mtibwa ile ambayo ilifanya makubwa katika miaka ile ya msimu 1999